Rais Joe Biden amesema kiongozi wa Al-Qaeda Ayman al-Zawahiri ameuawa katika shambulio nchini Afghanistan. Kifo chake kimetajwa kuwa pigo kubwa kwa kundi hilo tangu kuuawa kwa Osama bin Laden mwaka 2011. Inaelezwa Zawahiri ambaye alihusika katika shambulio la Septemba 11 mwaka 2001 yaliyoua takribani watu 3,000. Aliuawa Jumapili kwa shambulio la ndege isiyokuwa na rubani yani drone lililotokea mji mkuu wa Afghanistan yani Kabul. Marekani imesema Zawahiri aliendelea kuwa tishio kwa raia na usalama wa taifa. Shambulio hilo la Marekani kwa ndege zisizokuwa na rubani linatajwa kuwa la kwanza Afghanistan tangu wanajeshi na wanadiplomasia wake kuondoka Agosti mwaka 2021. Taliban imelikemea vikali ikisema ni ukiukwaji wa kanuni za kimataifa. Maafisa wakuu wanasema kwamba kuondoka kwa Marekani kutoka Afghanistan mwaka jana kuliwapa Al-Qaeda fursa ya kujenga upya Afghanistan, huku kukiwa na kizuizi kidogo kutoka kwa uongozi mpya wa nchi yaani Taliban. Shirika la habari la Associated Press hapo awali limnukuu afisa wa ujasusi wa Marekani akisema nyumba ambayo Al-Zawahiri alikuwa akiishi wakati wa mzozo ilikuwa ikimilikiwa na msaidizi mkuu wa kiongozi wa Taliban. Shambulio hilo linaweza kutatiza uhusiano wa Washington na Taliban ambao tayari ulikuwa umedorora. Ayman al-Zawahiri alikuwa ni daktari wa upasuaji wa Misri. Alitambuliwa kuwa mmoja ya waanzilishi wa shambulio la Septemba 11 mwaka 2001 dhidi ya Marekani na kuua takribani watu 3,000. Chifu huyo wa Al-Qaeda alizaliwa mwaka 1951 katika familia mashuhuri ya tabaka la juu huko Cairo nchini Misri. Akiwa kijana mdogo alijiunga na kundi lililopigwa marufuku la Kiislamu la Muslim Brotherhood. Alikuwa ni miongoni mwa mamia ya waliokamatwa kuhusika katika mauaji ya rais wa Misri Anwar Sadat mwaka 1981. Ingawa aliondolewa katika shtaka hilo, alikaa miaka mitatu katika gereza la Misri kwa mashtaka ya kumiliki silaha bila kibali, hali ambayo inasemekana ilimfanya awe na msimamo mkali zaidi. Alisafiri hadi Afghanistan baada ya kuachiliwa, ambapo alimfahamu Bin Laden na kushiriki katika vita dhidi ya wanajeshi wa Kisovieti. Al-Zawahiri anaaminika kuwa alianzisha uhusiano mkubwa na Bin Laden mwishoni mwa miaka ya 1980 alipomtibu Bin Laden katika mapango ya Afghanistan, huku kukiwa na mashambulizi ya mabomu ya Kisovieti. Aliibuka na kuwa wa pili kwa makamanda wa Al-Qaeda mnamo mwaka 1998. Tangu kuuawa kwa Bin Laden na vikosi vya Marekani mwaka 2011, Al-Zawahiri aliongoza orodha ya watu wanaotafutwa zaidi na FBI. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV. Jina langu naitwa Dennis Nono.